Mtazamaji, kwa mara ya kwanza kwa karibia miezi miwili, Rais William Ruto ameondoka nchini. Rais Ruto amekuwa nchini kwa muda wa miezi miwili, ikisemekana alisitisha ziara za nje ya nchi kufuatia pingamizi kali kutoka kwa Wakenya waliomsuta kutokana na ziara hizo na haswa baada ya maandamano ya kizazi kipya. Huyu hapa mwanahabari wetu Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Rais William Ruto aliondoka nchini Jumapili alfajiri kuelekea Kigali, Rwanda, ataka kuungana na marais wengine kushuhudia uapisho wa Rais Paul Kagame kwa muhula wa nne. Kiongozi wa taifa amekuwa nchini kwa zaidi ya siku 60 kwa mpigo, jambo lisilokuwa la kawaida tangu kuchaguliwa kwake, huku akikosolewa vikali na vijana na mwishowe kutokea maandamano ambayo yalianza kwa kutaka kuzimwa kwa mswada wa fedha mwaka 2024. Mbali na hilo, miongoni mwa hoja walizozua vijana ni safari zake za nje, wakisema ni nyingi kupita kiasi kwa muda wa miaka miwili akiwa uongozini. Mara yake ya mwisho kusafiri ni mwezi Juni alikoenda nchini Italia kwa kongamano la G7 na kisha kufululiza hadi Switzerland kwa kongamano lingine. Mwezi Mei, Rais Ruto alizuru nchini Marekani kwa ziara ya siku 5, safari iliyompa sifa na hata kejeli kwa mpigo. Joto zaidi lilizuka hasa kutokana na ndege aliyotumia kwa ziara hiyo iliyodaiwa kukodishwa kwa zaidi ya shilingi milioni 200, Wakenya wakimsuta wakilalamikia hali ngumu ya maisha, ilhali hela hizo zinatumika kwa kiongozi mmoja wa taifa.
I am a very responsible steward. Believe you me. There is no way I can spend 200 million.
Baadhi ya nchi ambazo amezuru ni Ujerumani, Italia, Saudia, Korea Kusini, Switzerland, Milki za Kiarabu, Uingereza na Marekani miongoni mwa mataifa mengine. Inasemekana amezuru nchi 38 tangu kuchaguliwa kwake, ziara zingine zikiwa zaidi ya mara moja kwa baadhi ya mataifa. Rais anatarajiwa kurejea nchini baada ya kukamilisha ziara yake nchini Rwanda. Kevin Mutai, NTV.